Alitoka mama mmoja apate njaa, ameolewa na bwana mmoja anaitwa Elimeleki. Walikuwa wanatoka kutoka Bethlehem wakaenda katika nchi ya Moabu kwa sababu ya njaa. Walipofika kule, wale vijana wao wawili walioa mabinti, mmoja anaitwa Ruth na mwingine anaitwa Orpa. Walipofika kule, Elimeleki alifariki dunia na wale vijana wawili wa kwake kwa bahati mbaya nao walifariki dunia. Mwisho Naomi alipoona kule Bethlehem hali imechanganya na chakula kinapatikana, aliwaaga wale mwali wake, kaambia, nendeni mabinti zangu, nimeondoka sasa hapa, sina mme na nyinyi wameondoka. Kwa maneno mengine ni kwamba yale maslahi mliofuata hapa hayapo tena, kwa hiyo mnaweza mkaondoka. Orpa akamkumbatia mama yule Naomi, akamwambia, mama, nakushukuru. Akaondoka akaenda zake. Ruth akamwambia Naomi, Naomi, Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu, warafiki zako watakuwa marafiki zangu, popote utakapokwenda na mimi nitakwenda. Huyu ni mwanamke, anamuona mwanamke mwenzake, anaona kwamba kuna jambo limejengwa ndani yake, anamfuata, anakwenda. Mkuu, mimi hapa siwezi kuingia msikitini wala kanisani nitoe mahubiri hapa. Walipofika kule Bethlehem, alisema, watu wa Bethlehem, msiniite tena Naomi, mniite Mara, kwa sababu Mungu amenimaliza kabisa. Walifika pale akamkuta bwana mmoja ndugu yake na Elimeleki anaitwa Boaz. Na Boaz akaambia muoe Ruth. Akasema hapana, hatufanye hivyo. Hapa mtu ambaye ni immediate ndiye atakayefanya kazi hiyo, lakini kama akimkataa basi mimi nitafanya kazi hiyo. Kwa hiyo Ruth akawa anakwenda katika mashamba, anachukua ngano, yale mabaki yanayobakia bakia kule na mahindi anaokota okota. Na baadaye yule aliyetakiwa kumwoa yule binti anaitwa Ruth alikataa kwa sababu alijua kwamba jina litaondoka. Boaz kwa sababu alikuwa na watoto na wake, nafikiri wakati huo alikuwa anaruhusiwa kuoa wengi tu, akajichukulia ujiko akamwoa Ruth. Alipomwoa Ruth, Ruth badala ya kuwa ni mtu ambaye anaokota okota tu mahindi na mpunga na vitu vingine, kwa kuolewa kule akawa mmiliki wa mali zile katika nyumba ile ya Boaz. Boaz ndiye alikwenda kumzaa Obedi. Obedi ndiye alikwenda kumzaa mtu anaitwa babake anaitwa Yese, na Yese ndiye alikwenda kumzaa Mfalme Daudi, na Mfalme Daudi ndiye ukoo uliomzaa Bwana Yesu, mnamuita Idi. Tazama sana jinsi ambavyo Naomi alibeba maono na Ruth akaona maono yale na akafika mahali. Leo Bwana Yesu akikutana na Ruth anamuita bibi yangu. Naomba nimalizie. Mkuu, nenda katusaidia kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu wake atakuwa Mungu wetu. Mungu wake atakuwa Mungu wa wachimbaji wadogo wadogo. Mungu wake atakuwa Mungu wa wakulima wa Tanzania. Mungu wake ndiye atakayekuwa Mungu wa Tanzania. Mungu huyo ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mpelekee salamu, mwambie tunamheshimu na tunampigia saluti kwa haya mambo makubwa anayofanya. Nchi yetu haiachi tena hapa ikaachwa na mashimo. Leo.